Sasa kwa hali ya kawaida hakuna kanuni yoyote ile kutoka FIFA, CAF, UEFA, IFAB sijui nini ambayo inaeleza kwamba kupaki basi ni kosa kikanuni. Kwa ni haki ya timu kukaa nyuma, kwa sababu ndio njia walioichagua ya kuishi, ya kusurvive, kupata chochote kitu. Kwa ni jukumu lako wewe ambaye unataka kufunga goli kuwafungua wale nao. Moja ya njia hiyo kufanya uwanja kuwa mpana as much as possible. Na uwanja kuwa mpana maana yake kule wide kabisa, pembeni kabisa, kwenye touch, kwenye ile chaki ile, you need players pande zote mbili, unahitaji wachezaji. Na wachezaji wenye sifa za namna gani unawahitaji kule pembeni kabisa? At least ni wachezaji ambao wanaweza kufanya take ons, kwa sababu ukimpata mchezaji tu ambaye ameutanua tu uwanja, kazi yake touch labda cross ama touch piga tena back pass, it's easier. Lakini ukimpata mchezaji pembeni ya uwanja ambaye anaweza kufanya take ons, maana yake dribble na kuchukua, yani kwa lugha yetu mtaa kwamba yule ambaye ana uwezo wa kumchukua mpinzani, kwa sababu ukiwa na mchezaji ambaye anaweza kufanya take ons pembeni, fullbacks atakuwa anajua huyu mwamba akipata mpira anakuja kunishambulia, kwa kuna uwezekano wa kunitandika chenga, kwa lazima atakuwa ana trigger response kutoka either kwa kiungo ama beki wakati mmojawapo, bwana, lazima niende nimsaidie. Now the moment mimi ambaye ninaweza kudribble vizuri na kumchukua mtu, nikishakuwa na mpira, sio tu ninamuathiri yule fullback, nitaathiri pia akili za kiungo ama beki wa kati. Kwa hiyo yoyote atakayeanza kuanzisha movement ya kuja kumsaidia huyu, space nyingine inafunguka kwa mtu, sababu kama mathalani labda unacheza block ya 442 ama mara nyingi kama unapaki basi ni 451, kwa una watu watano katikati, kwa mmoja amebaki mbele. Yule mmoja aliyebaki mbele, mimi ambaye mwenye mpira sina haja tena ya kuwa na watatu nyuma, wawili wanatosha, 2v1 tayari overload. Kwa labda kama namba sita wangu sogea zaidi pia karibia labda viungo washambuliaji. Kwa almost watu tukawa tuna namba sawa pale kwenye midfield, wao wanapozuia midfield yao na mimi tuna namba sawa. Kwa akianza kuchomoka mmoja, maanake sisi tutakuwa tumezidi ambaye tunaenda kushambulia. Kwa ya kwanza uwe na watu pembeni ambao ni wazuri kwenye dribbling, kwenye take ons. Ya pili ball striking, lazima uwe na watu ambao wanajua kupiga mashuti, kwa sababu kama tumekaa nyuma hivi, kama atokea mtu ambaye kwenye mita 35 kajaribu kupiga, apige ya kwanza, golikipa kahangaika nayo, kapiga ya pili labda kidogo imepita pembeni, mara ya tatu atasema oya, to close down. Kwa kitendo cha kuwa unaenda ku close down, maana yake space inafunguka sehemu nyingine, anaweza kapiga pasi ya mwisho. And then subira, vuta subira, yani ukiharakisha move ule mpira sehemu moja kwenda nyingine kwa haraka sana, wa move around. Mchukue mtu yoyote anayecheza mpira saizi, mwambie na kuchagulia mazoezi, zoezi la kuzunguka uwanja ama zoezi na kupangia koni la kusprint kwenye koni. Koni ziko karibu karibu tu, karibu karibu tu, tena kisehemu kidogo tunakupangia hivi, nataka uwe una sprint kutoka koni hii kwenda hii, koni hii kwenda hii, au zunguka uwanja raundi hata 40. Atakwambia naomba nizunguke uwanja 40, kwa sababu hapa na hapa kwanza unachosha magoti unapokuwa una sprint ta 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 kutoka huku kutoka huku, inakuchosha vitu viwili, moja kimwili, nyingine kiakili. Unachoka, you are tired na